Kuna wengine ambao mlishaenda kukaa naye mpaka ofisini, akawaita na yeye kuja kukaa na ninyi kwenye vikao vya kwake, mkazungumza maneno mengi. Sasa leo sasa yanahitaji majumuisho, maneno ambayo mlimpelekea yakamchoma, akaamua kuwaita, mkaenda tena mkayasema, akayachukua akaendelea kuyajumuisha. Sasa leo sasa yanatakiwa yafanyiwe hitimisho. Mnatakiwa muonyeshe sasa uchangamfu wa kwamba mna kiongozi anayewapenda na mkuu wa wilaya anayewathamini. Ndio maana sasa hivi amesimamisha shughuli zake nyingi kwa ajili ya kuja kukutana na ninyi.
Naombeni mnisikie na yayasema, na wasihi na kuwaomba kwa manufaa yenu ninyi, yale ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kwimba amekuja kusema na ninyi, mkayaandike kwenye mioyo yenu kwa kalamu ya chuma, muyaishi na kuyafanyia kazi.
Katika wilaya yetu ikitokea tukio kama hili limejitokeza, mtu mwenye ulemavu wa ngozi amezuliwa kwa namna yoyote, huu mkutano wa leo utakuwa hauna umuhimu, hauna faida, kwa sababu nyinyi tunawaamini sana kwamba mtatusaidia kuhakikisha kwamba tunawalinda watu wenye ulemavu wa ngozi, lakini pia tunawalinda na wazee na vikongwe. Kwa hiyo ikitokea huu mkutano wa leo utakuwa hauna umuhimu. Kwa hiyo lazima tuondoke na maazimio hapa kuhakikisha kwamba tunawalinda watu wenye ulemavu wa ngozi, lakini pia tunawalinda na vikongwe, wazee pamoja na wabibi. Sisi tunaelewana?
Lakini kubwa, kama kiongozi lazima niwakumbushe na kuwasisitiza kwamba tunapata hizi leseni ambazo zinatupa uhalali wa kufanya kazi hii. Niwaombe sana ndugu zangu, nyinyi jamii inawaamini na inawategemea sana. Pamoja na uwepo wa hospitali na vituo vya afya na zahanati, lakini bado na nyinyi mmekuwa na mchango mkubwa sana kwenye jamii yetu katika kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo kupitia leseni hizi ambazo leo tutaenda kuwagawia, ninalosisitiza kwenu ni uaminifu, maadili na miiko ya uendeshaji wa shughuli za tiba asilia. Nyinyi tunatamani mkawe pia mabalozi wa wenzenu wengi ambao wengine hawajafika hapa, lakini na wengine wale ambao wanaingia kwa mara ya kwanza kwenye shughuli hii ya tiba asilia. Ndugu zangu, tuna hospitali na zahanati na vituo vya afya serikali imejenga. Kuna mama zetu wajawazito wanapoteza watoto wachanga, wakati mwingine sisi tunakaa nao huko na kuwapa dawa kwamba watajifungua. Ikanza renge twabamwisha mamaga wingegete pako mwana waka. Sasa hayo muyaache. Wamama wajawazito waambieni waende kwenye vituo vya afya, zahanati na hospitali. Rais wetu ameleta fedha nyingi, amejenga ili kuwasaidia wamama wajawazito wasipoteze maisha wao na watoto wao ambao wako tumboni. Inaumiza sana kwa mama mjamzito kubeba ujauzito miezi 9, halafu siku ya kujifungua akampoteza mtoto wake. Inaumiza sana. Kwa msikae nao kule, waelekezeni waende kwenye vituo vya afya na zahanati wakajifungue. Sio unakaa naye huko, tukigundua mama mjamzito akafia kwako wakati alitaka kujifungua, tutakuchukulia hatua pia.